Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninaitwa Bishop Dickson Kaganga. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la ZICC, Zanzibar International Christian Center, lililoko Kariakoo, lakini ya Zanzibar, sio Kariakoo ya Dar es Salaam, Kariakoo ya Zanzibar. Ni kanisa la Assemblies of God, Tanzania Assemblies of God. Lakini kwa neema ya Mungu pia mimi ni mkurugenzi na mmiliki wa television ya Joy Gospel TV ambayo kwayo unaniangalia na kunisikiliza sasa. Kwanza nichukue nafasi hii kuwaomba radhi ya kwamba sikuwahi kuwa hewani kwa maana ya vipindi hivi, masomo haya mapya kitambo kidogo, na hata kuwa live kwa kitambo kidogo, kutokana na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni mimi mwenyewe kutokana na ratiba zangu na majukumu ambayo nilikuwa nayo hususan ya kanisa, shule na kadhalika. Kwa hiyo naomba mniwe radhi katika hilo. Lakini jambo la sababu ya pili ilikuwa ni changamoto za kiufundi. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye television yetu. Takriban mwezi mmoja na nusu hivi hatukuwa hewani, kwa sababu ilitupasa kuhama studio kutoka mahali tulipo, kuhamisha kupeleka mahali pengine, lakini huko nako kukawa hakuna umeme. Kwa hiyo imekuwa changamoto kweli kweli, lakini tunamshukuru Mungu kwa maombi yako na kwa sala zako, na baadhi yenu mmetupigia simu kutuuliza mbona muonekani, mbona muonekani. Kwa hiyo hivyo vyote vimekuwa msaada mkubwa sana kwetu kufanya kazi kwa bidii na kuirejesha TV yetu pendwa Joy Gospel hewani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini jambo la tatu ambalo natamani ni kwambie kabla tujaendelea, kuna watu wamekuwa wakiniuliza habari ya vitabu. Mimi ni mwandishi wa, sijaandika vitabu vingi, lakini kuna vitabu viwili vidogo ambavyo sijavipublish, vilitoka huko siku za nyuma, lakini sikuendelea navyo. Lakini hiki ni kitabu changu, niseme kama ni cha kwanza ambacho si nitumie lugha gani kusema kama ni kitabu cha maana, kwa maana ya nimewekeza muda wa kutosha na utafiti wa kutosha. Kinaitwa Hesabu ya Mafanikio Mtazamo wa Kibiblia. Hesabu ya Mafanikio Mtazamo wa Kibiblia. Kitabu hiki unaweza ukakipata kwa shilingi 10,000 tu. Kama uko mikoani unataka kutumiwa, ukituma shilingi 12,000 na anwani yako, tunakutumia mahali ulipo. Lakini kwa wale ambao mko Dar es Salaam, kitabu hiki mtakipata kwenye studio zetu. Mungu ametupa neema, tumefungua studio ndogo, kwa maana ya channel hii iko Zanzibar. Kwa hiyo kila tunachokifungua huko bara ni extension, kinakuwa ni kidogo, ingawa studio ile kwa ubora na ukubwa ni kubwa sana kuliko hata ya Zanzibar. Lakini tumefungua studio pale Ubungo, karibu na kanisa la TAG Ubungo, na katika jengo la makao makuu ya TAG zamani. Ukifika pale ukiuliza Joy Gospel TV, kwa wale ambao walishawahi kufika kwenye jengo hilo, zilizokuwa ofisi za katibu mkuu zamani pale kwenye jengo la headquarter, ndipo ambapo sasa studio zetu za Joy Gospel TV zipo. Kwa hiyo kitabu hiki utakipata hapo. Ukifika pale we mwenyewe utakipata kwa shilingi 10,000 tu. Ninaamini kabisa kitabu hiki kitakusaidia kuelewa mambo mengi. Unajua tuna injili ya mafanikio siku hizi. Sasa hiki kimeandikwa kwa mtazamo sahihi wa kibiblia. Mtazamo sahihi wa kibiblia, kwa sababu yako mafundisho ya mafanikio yaliyopotoshwa. Unaona? Lakini yako mafundisho sahihi ya kibiblia ambayo mimi ninaamini kabisa ya kwamba ukipata kitabu hiki kitakusaidia. Lakini pia kitabu kile Tunda la Roho na Karama za Rohoni, nadhani imebakia wiki mbili tatu na chenyewe kitatoka na tutakipata, nitakitangaza hapa na kitakuwa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wale ambao mko Dar es Salaam mnataka kurusha vipindi na sisi, basi fika pale TAG, makao makuu ya zamani Ubungo, karibu na jengo la Ubungo Plaza, nadhani karibu na jengo la Ubungo Plaza hapo, unaona studio zetu zipo na utakutana na vijana hapo watakusaidia. Lakini pia unaweza ukanicheki baadaye kwenye hiyo namba yangu na tukawasiliana tukapeana maelekezo. Sasa Mimi leo nimeanza somo jingine kwenye Bible Study. Kila siku ya Jumatano, Mungu akitupa neema, tunakuwa na kipindi cha Bible Study ambacho kinarejewa nadhani ni siku ya Jumanne kama niko sahihi, saa 3. Sasa katika kipindi hicho tunajifunza kwa undani neno la Mungu, Biblia. Tunaita Bible Study kwa maana ya ni neno la Kiingereza lakini limeeleweka sana kwenye jamii ya Wakristo. Ukisema Bible Study kila mtu anaelewa ya kwamba ni wakati wa kuchimbua na kujifunza Biblia kwa undani. Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 anasema maneno haya, sikiliza, anasema hivi: muwe tayari, anaongea na sisi. Anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa heshima. Unaona, sasa moja ya sababu ya kuwa na Bible study au kipindi cha kujifunza Biblia, iwe ni kanisani, iwe kama hivi ambavyo sisi tunafanya kupitia television, wako ambao wanafanya kupitia mitandao ya kijamii, kusudi ni nini? Ni ili tuwe na ujuzi wa kile tunachokiamini kwa faida kwanza yetu sisi wenyewe. Unapoielewa Biblia, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Unaona, kadiri unavyolijua neno la Mungu, kadiri unavyomjua Mungu, mimi huwa nasema ndio unavyozidi kujijua wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. The more we know God, the more we know ourselves. Kadiri tunavyomjua Mungu kwa undani zaidi, ndivyo ambavyo tunajijua sisi wenyewe. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza, faida ya kwanza ya Bible study ni sisi wanufaika, wa sisi wenyewe tunajifunza Biblia. Lakini jambo la pili, inawasaidia wale wanaotaka kujua. Kama ambavyo unaona Mtume Petro anatuasa hapa katika waraka wake wa kwanza sura 3 mstari wa 15, anatuambia muwe tayari, be ready. Unajua hili neno kuwa tayari, jitayarishe, ni pamoja na kuwa na knowledge, kuwa na ujuzi. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Mwanafunzi anapokabiliwa na mtihani anafanya nini? Anakuwa tayari. Anakuwaje tayari? Kwa kujisomea, kwa kudurusu, kwa kurejea yale ambayo ameyasoma tena na tena, afahamu kwa badala ya kukariri afahamu. Unaona, kwa anasema muwe tayari, sio siku moja, siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na heshima. Huwezi kumjibu mtu kwa upole na heshima kama hujui. Ulishawahi kumuuliza mtu kitu halafu hajui, halafu unamwona anaanza kuja kwa ukali. Unaona? Ni kwa sababu ni kama anahisi unamjaribu, lakini ukweli ni kwamba hicho kitu unachomuuliza yeye hajui. Kwa hiyo ujuzi huo unatupa ile hali ya utulivu. Unaona? Inatupa ile hali ya upole. Mtu anapokuuliza kitu unachokijua unakuwa comfortable kwa sababu unajua kile ulichokiamini sawa sawa. Sasa ndio maana leo tunaanza mfululizo mpya wa somo liitwalo Biblia na Kanisa. Na ninachokifanya sasa hivi, yani hivi unavyoona nikifundisha hapa, natoka ninaandika. Kwa hiyo tukimaliza mfululizo wa somo hilo, kitabu tayari. Sitaki nikutane na changamoto zilizonikuta wakati nilipokuwa ninafundisha juu ya tunda la Roho na karama za Rohoni. Somo limeisha, watu wanauliza kitabu, mimi sijawa nacho kitabu. Kwa hiyo nimetoa hiki kitabu tayari kiko, unayehitaji tuwasiliane. Tunda la Roho na karama za Rohoni, moja kati ya masomo wale waliofuatilia wanakumbuka. Very powerful, very powerful. Na kinakuja kitabu very powerful, hivi karibuni kitakuwa tayari. Na nitakapomaliza somo hili la Biblia na Kanisa, wiki moja baadaye kitabu kitakuwa tayari. Kwa hiyo somo letu ambalo tunalianza leo ni Biblia na Kanisa. Mimi ninaamini hili somo ni muhimu sana kwa sababu sisi kama Wakristo hivi vitu viwili kwa maana ya Biblia na kanisa ni vitu muhimu sana. Sisemi ya kwamba vitu vingine havina umuhimu, lakini tunazungumzia kwa maana ya kipaumbele. Bible and Church, Biblia na kanisa ni vitu muhimu sana, kwa sababu kanisa kama jumuiya ya waumini, yani wa Kristo, sisi ni jumuiya ya watu walioamini. Unaona, ndio kanisa ni watu, sio kanisa, sio dhehebu, kanisa sio jengo. Tafsiri kwa kweli yenyewe ya kanisa ilikuwa ni watu walioitwa na Mungu, unaona, na sasa wanatengeneza hiyo jumuiya ya watu waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia Inakuwa ndio mwongozo pekee kwao. Yaani ndicho kitabu chenye mamlaka pekee na ya mwisho. Unaona? Na mwongozo ambao ndio unapaswa kuongoza maisha yetu. Sasa kwa bahati mbaya sana tunaishi nyakati ambazo kanisa na mamlaka ya Biblia vinapigwa vita ndani na nje. Ninaposema ndani na nje, unaelewa ya kwamba hata ndani yetu sisi wenyewe kumetokea watu wameanza kuipiga Bible. Nadhani mmewahi mmesikia watu mtu anasema kabisa ya kwamba Mtume Paulo ndiye alitudanganya. Yeye mwenyewe ni Mkristo, lakini bado anasema Paulo aliwadanganya msioe na nini nini, msioe, muoe mke mmoja na nini. Kwa hiyo unaona hiyo Bible inapigwa vita. Mwingine juzi anasema kuna utatu, ni ujinga mtupu. Unaona hiyo sasa tunaita vita ya ndani ambayo ni mbaya zaidi kuliko vita ya nje. Unajua vita ya ndani inawagawa watu, lakini ya nje huwa inawaunganisha watu kupambana na hiyo vita. Kwa hiyo Bible na kanisa kwa ujumla yake viko, wanasema kwa Kiingereza wanasema they are under siege. Yani viko katika mpambano mkubwa sana. Yani watu wanajaribu kupiga na ku destroy Bible na Biblia na kanisa. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji kujua msingi wa Biblia na kanisa kwa sababu hizo mbili. Jambo la kwanza ni sisi wenyewe tuwe na msingi imara. Jengo likiwa na msingi imara haliwezi kutikiswa. Hivi karibuni kimepita kipepo kimbunga cha Idai, you see. Vitu vilivyo hapa kwangu migomba migomba, kwa sababu haina mizizi, imekwenda na maji, imeanguka. Lakini vile vitu vyenye msingi sio rahisi kutikiswa na upepo na dhoruba. Kwa nini? Kwa sababu vina msingi imara. Kwa hiyo tunapojua Biblia na kanisa, kwa sababu hivyo ndio vitu muhimu sana kwa maisha ya Mkristo, tukivijua hivi kwa undani vinatupa msingi imara sisi wenyewe kwanza. Lakini jambo la pili, vinatusaidia sisi kuepuka kuyumbishwa na upinzani na mafundisho potofu. You see. Inatupa uimara sisi wenyewe, na sasa tukiwa imara hatuwezi kuyumbishwa na upinzani. Upinzani mara nyingi huwa unatoka nje na mafundisho potofu ambayo huwa yanatoka ndani ya kanisa. Naomba nirudie upate kuelewa ya kwamba kuna vimbunga viwili hivi vinajaribu kulipiga kanisa. Kimbunga cha kwanza ni upinzani kutoka kwa watu ambao wanapinga kabisa Ukristo, wanapinga kabisa neno la Mungu, wanapinga, unaona. Lakini upepo wa pili au kimbunga cha pili ni yale mafundisho potofu ambayo sasa haya yanatoka ndani, unaona. Kwa hiyo wakati wote ukisoma historia ya kanisa na Bible, imepigwa vita ya ndani na ya nje, unaona, ya ndani na ya nje. Kwa hiyo tutatazama kwa undani Biblia na kanisa, na leo nataka tuanze na Biblia, unaona. Na katika hiyo eneo la kwanza la Biblia nataka tuanze na ufunuo wa Mungu, revelation. Nafikiri watu wote kwa sehemu tunahisi kuna nguvu kubwa kuliko nguvu zote za kibinadamu. Yaani unapomwamini Mungu unaamini nguvu kubwa kuliko nguvu yoyote ile ya kibinadamu. Sasa wako wataalamu ambao huwa wanasema hiyo nguvu ni nature, wengine wanasema nguvu, yani kuna mitazamo mingi, lakini sisi waamini tunaelewa ya kwamba hiyo nguvu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa watu hujitahidi katika kutaka kumjua Mungu. Wako watu katika hilo kundi la watu wengi hapa duniani, wako watu wamejaribu kutaka kumjua Mungu, kutaka kuelewa hiyo nguvu ni nini. Unaona? Sasa kwa sababu ya anguko ambayo tutakwenda kuona huko mbele, anguko la mwanadamu linamfanya mwanadamu pasina msaada wa Mungu kuto kumjua Mungu. Naomba nirejee tena. Ni hivi, kutokana na anguko la Adam na Eva linamfanya mwanadamu hata ajitahidi kiasi gani yeye mwenyewe bila msaada wa Mungu hawezi kumjua Mungu. Ndio maana tunahitaji ufunuo ili mwanadamu aweze kwanza kumjua Mungu, Mbili, aweze kuwa na ushirika naye, kwa sababu pia huwezi kuwa na ushirika na Mungu usiyemjua. Ndio maana tunahitaji ufunuo. Sasa katika ufunuo Mungu anafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu anayafunua mambo aliyoyafanya huko nyuma, lakini pia anafunua mambo ambayo anayafanya hata hivi tunavyoongea sasa hivi. Kuna mambo ambayo ya Mungu anayafanya, lakini pia Mungu anafunua yale mambo ambayo atayafanya baadaye, atayafanya baadaye. Kwa hiyo kazi za ufunuo ni nini? Moja ni kumfunua Mungu. Unaona, wazazi nadhani wengine walishawahi kucheza na watoto wao michezo ile ya kujificha, hide and find, vitu vya namna, unajificha alafu mtoto anakutafuta. Nikiamua mimi kujificha aka kajukuu kangu kasinijue, hawezi kuniona kusema ule kweli. Na siku moja nilijaribu hivyo, nini kilichotokea baadaye akaanza kulia mpaka mimi nikajifunua kwake. Unaona, yeye akasema nimemwona babu. Unaona, nimemwona babu alikojificha, lakini ukweli in real sense ni mimi ndio nilijifunua kwake. Kwa hiyo historia inaonyesha mwanadamu tangu asili akijitahidi kumtafuta na kumjua Mungu kwa jitihada zake. Lakini pia historia inaonyesha hakuna aliyewahi kufanikiwa kumjua Mungu kwa jitihada zake binafsi. Tukitaka kumjua Mungu ni lazima tupate msaada wake. Ni lazima Mungu yeye mwenyewe ajidhihirishe kwetu sisi ili sisi tumtafute. Unaona, Mungu anaonyesha namna ya kumpata ili mwanadamu ajue hizo njia za namna ya kumjua Mungu. Kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 anasemaje? Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Unaona? Hakuna mtu, hakuna mwanadamu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Ana maana gani? Ana maana kupitia Yesu Kristo watu wanamjua Mungu. Tutaona huko mbele Yesu anawaambia wanafunzi wake ambao alikaa nao akizungumza habari ya Baba, alafu Tomaso akamuuliza akasema, utuonyeshe Baba inatosha. Unajua Yesu alimwambiaje? Alisema aliniona mimi amemwona Baba. Unaona? Kwa hiyo jambo la kwanza, ufunuo unatusaidia kumfunua Mungu, lakini mbili, unatupa ujuzi wa kimungu. Ufunuo unatusaidia kuwa na ujuzi wa kimungu. Unaona? Kwanza Mungu anafunuliwa. Sasa Mungu akishajifunua kwetu tunapata nini? Knowledge, ujuzi wa kimungu ambao hapo awali hatukuwahi kuwa nao. Huu ni ujuzi ambao unatuwezesha kumjua Mungu kuwa ni zaidi ya nguvu. Mungu ni zaidi ya nguvu, ni nafsi iliyo hai. Unatusaidia kujua Mungu ni zaidi ya nguvu na ni nafsi iliyo hai. Unaona? Na ujuzi huo sasa hautokani na elimu ya dunia hii. Ni ujuzi wa kimungu unaotokana na ufunuo ambao Mungu, praise Jesus, Mungu amejifunua kwetu. Sikiliza Mtume Paulo anasemaje kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili, yani mtu wa kawaida, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nini? Maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu. Ni upuuzi wala hawezi kuyafahamu. Kwa nini? Kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana, yanajulikana kwa jinsi ya rohoni. Unaona? Kwa hiyo huko mbele tutaona kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maandiko. Mimi nikuombe tu, hebu fuatilia hili somo, ninaamini kuna kitu fulani utakipata. Unaona? Kwa hiyo utaona jinsi tunavyomhitaji Roho Mtakatifu ili atusaidie kutambua huo ufunuo wa Mungu. Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye alisaidia kuleta ufunuo kupitia waandishi walioandika Bible. Na sasa Roho Mtakatifu anatusaidia sisi wasomaji kuutambua huo ufunuo. Kwa hiyo unaona kazi ya kwanza ya ufunuo tumesema ni nini? Ni kumfunua Mungu. Ni kutusaidia tumjue Mungu. Mbili, sasa Ni kutufanya tuwe na elimu ya Mungu, kumjua Mungu. Unaona? Na jambo la tatu ni kuwezesha ushirika kati yetu na Mungu. Kwa nini Mungu anashughulika kujifunua ili tumjue? Why? Kwa nini? Ufunuo haufunui tu upendo wa Mungu kwetu. Ufunuo haufunui tu upendo wa Mungu kwetu, lakini unafunua pia haja na shauku ya Mungu kuwa na ushirika na sisi. Si tu kwamba unaonyesha jinsi Mungu alivyotupenda, unaonyesha jinsi ambavyo Mungu anatamani kuwa na ushirika na wewe. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 mstari wa 3 unasemaje? Inasema hilo tuliloliona na kulisikia tunawahubiria na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Ni pamoja na nani? Na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo unaona ni lazima kwanza Mungu ajifunue yeye mwenyewe. Na Mungu amejifunua kwa namna gani? Amejifunua kupitia ufunuo wa jumla, kwa sababu ukiangalia tu hata uumbaji wa hii dunia unamuelezea Mungu. Angalia milima na mabonde inamuelezea Mungu. Yaani kwa mtu tu hata ambaye hataki kuamini, yani ni mtu mbishi anayesema hakuna Mungu, kama kuna siku atapata nafasi ya kukaa na kutulia, akajiangalia yeye mwenyewe jinsi alivyo, halafu akamwangalia na mnyama, yaani kama ana mbwa hapo, akajiangalia yeye, halafu akamwangalia na mbwa, halafu akasema hivi ni nini kilimfanya huyu awe mbwa na mimi niwe mwanadamu? Unaona nini? Unaona, ukianza kufikiri hivyo unashangaa kuna kaufahamu kanaanza kufikiria kwamba maybe there is God, inawezekana kuna Mungu. Unaona? Ushasafiri kwenye bahari, unaona jinsi bahari ilivyo, mito, maziwa, milima, mbuga za wanyama. You see, hivi vyote ukiviangalia ni ufunuo wa Mungu, tunaita general revelation au general revelation, ambao ni ufunuo wa jumla ambao unamuelezea Mungu. Ndio maana vitabu ukisoma huko vinasema, vinazungumzia bahari ya imba utukufu wa Mungu, ndege wa angani. Yaani maana yake ni kwamba hivi vitu ukiviangalia unamuona Mungu, my friend. Unaona? Mungu kana kwamba hiyo haitoshi, akaleta ufunuo wa aina ya pili ambao tunaita special revelation, ufunuo maalum. Huo sasa ni ufunuo ambao umegawanyika katika maeneo mawili. Moja, Mungu anajifunua kwetu kupitia neno la Mungu, kupitia Biblia. Unaona? Ukisoma Biblia humo ndani unapata ufunuo wa Mungu. Lakini si tu hivyo, Mungu pia sasa anajifunua kupitia mwanawe Yesu Kristo. Tumesoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Hilo tuliloliona na kulisikia tunawahubiria na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Unaona? Kule nyuma tulisoma tukasema hakuna mtu ambaye amemjua Mungu isipokuwa mwana pekee wa Mungu. Kupitia yeye Mungu anajidhihirisha. Unaona? Sasa katika ufunuo Mungu anafunua kweli kumuhusu zilizokuwa zimefichika kwa mwanadamu, zile ambazo mwanadamu asingeweza kujua kwa namna ya kawaida. Hata wale walioandika, tutaona huko mbele tunapokwenda kuchimbua ufunuo zaidi, tutaona wale walioandika hata huko mbele ni waliandika kutokana na ufunuo. Unaona, hawakuandika tu kile ambacho kilikuwa wanawaza wao. Musa angejuaje Mungu aliumba mbingu, my friend, siku ya kwanza, siku ya pili? Unaposoma ile story ambapo Mungu anaumba kabla ya mwanadamu yoyote kuwepo, unafikiri Musa alijuaje? Kwa kusoma? Alihadithiwa? No, ni ufunuo. Kwa hiyo ufunuo humwezesha pia ushirika kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo unaona kazi ya ufunuo tunapomaliza, moja ni kumfunua Mungu, mbili ni kufunua kweli kuhusu Mungu, tatu kuwezesha ushirika. Sasa jukumu letu ni nini? Jukumu letu kwanza ni kutafuta kwa bidii kumjua Mungu zaidi na zaidi. Hilo ni jukumu lako. Mungu amejifunua, lakini usifikiri ya kwamba ameweka Ameweka, yani kuna mahali unasoma unajua A, B, C, D, E, F, G, everything. Unaona? Mungu ameleta ufunuo huu wa jumla ambao tunaona uumbaji wake, lakini akamtuma na mwanawe Yesu Kristo. Jukumu langu ni nini sasa? Ni mimi kufanya bidii nimjue zaidi na zaidi na zaidi. Sikiza Yeremia anasemaje, sura ya 29 mstari wa 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mtanitafuta na kuniona. Ili ni tamko, ni tangazo la Mungu, my friend. Mungu anasema, ni kama anatualika, anasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Lakini kwa namna gani? Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Alafu Wafilipi sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Huyu ni Paul Giant ambaye alikuwa anajua mambo mengi ya Mungu. Sikiliza maneno anayosema Wafilipi 3:9-10. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Ili, mstari wa 10, nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Unaona? Kwa hiyo unaona Mungu, huyu ni Paulo anasema natamani nimjue yeye. Sio kwamba hakuwa na ufunuo kuhusu Mungu, lakini ufunuo ule unatuonyesha utamu wa Mungu, unatuonyesha ladha ya nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu. You see, mamlaka. Sasa unapozidi kuitafuta, ni kama unaingia deep, ni kama mtu umeingia kwenye nyumba, unaona tu hapo sitting room and then unaingia kwa rooms, unaingia store. Oh, praise Jesus. Unaona? Ndicho ambacho tunakiona katika hii sehemu ya kwanza. Jukumu letu sisi ni nini katika ufunuo? Kutafuta kwa bidii kumjua Mungu zaidi na zaidi. Kwa namna gani? Kupitia kusoma neno lake na kwa njia ya maombi. Lakini jambo la tatu ni kuendeleza ushirika, unaona, kati yetu na yeye. Kumbuka Mungu ni nafsi. Mtu anapokuja kwenye maisha yako anaweza akajitambulisha, ninaitwa Dickson Kaganga, mimi ni Mhehe wa Iringa, lakini kwa sasa ninaishi Zanzibar miaka takriban 30, nimekuwa Mhehe Mzanzibari yake. You see, hiyo haitoshi kunijua mimi. Kama ni mara ya kwanza tunakutana, haitoshi. Haitoshi. Kuna mtu mmoja alinipigia simu mahali fulani akasema, mchungaji, natamani ningekuwa mshirika wako. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, ninaona wewe ni mchungaji mzuri sana. Nikamwambia Mungu akubariki sana, lakini unahitaji kukaa na mimi unijue zaidi. You see, kwa sababu huwezi kumjua mtu kwa kusema hivi dakika 2 3, unaona. Kwa hiyo ukiona mama anamjua mtoto wake analia, ana maana gani? Ni fellowship, yani ni ule ushirika uliokithiri. Yaani ifike mahali Mungu akiongea unaelewa huyo ni Mungu, unaweza kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya kitu kingine ambacho sio Mungu. Hii haiwezi ikaja tu, inakuja kwa ushirika. Unapofanya bidii, unaona, ili kumjua yeye zaidi na zaidi. Jambo la pili, una develop ushirika sasa. Unatengeneza ushirika kati yako na yeye ili kwamba wewe umjue Mungu zaidi na zaidi. Mungu ameshakujua wewe, of course. Anasema anakujua tangu misingi ya dunia, anakufahamu hata ulipotungwa kwenye tumbo la mama yako. Changamoto ni sisi. Unaona? Kwa hiyo sisi tunapomjua Mungu zaidi na zaidi, na hatuwezi kumjua kama moja tusipopata ufunuo, lakini mbili, tusipo develop ushirika, tusipojenga ushirika wa karibu. Na ushirika huu unajengwaje? Kupitia kuomba. Unapoomba unafanya fellowship na Mungu kupitia kusoma neno lake, kwa sababu unaposema neno la Mungu, Mungu anaongea na wewe, na unapoomba wewe unaongea na Mungu. Mungu akubariki sana. Tumeanza somo hili ambalo leo ni kama utangulizi. Ninaamini kabisa kadiri tutakavyoendelea tutaanza kuona nuru, nuru, nuru. Kwa hiyo usikose kufuatilia kipindi hiki kila Jumatano hapa hapa Joy Gospel TV. Naomba nirudie tena kwa wewe ambaye unahitaji kitabu, ukinitumia shilingi 12,000 vijana wangu watakutumia mahali ulipo kwa maana ya njia ya posta.
Lakini kwa wale walioko Dar es Salaam, vitabu hivi vinapatikana pale TAG Ubungo, jengo la makao makuu la zamani ya TAG ilipokuwa ofisi ya katibu wetu mkuu. Ukifika hapo ukiuliza utaelekezwa na utapata nakala yako, na vitabu vingine vinakuja haraka sana. Naomba nikuombee. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya neno hili ambalo tumejifunza na somo hili ambalo tunaanza leo. Roho Mtakatifu, ninaomba utusaidie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV, na tusaidie pia kutupelekea habari kwa watu wengine ambao wana kisimbuzi cha Azam, basi tusaidie waweze kuipata Joy Gospel TV kwenye other channels number 15. Otherwise, injili iendelee.